Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana e, moja kati ya vitu ambavyo unaweza usiamini ni video ambayo Chibu Dangote ameirekodi akiwa kwenye moja kati ya mbuga ambazo zinapatikana kule Oman. Kuna baadhi ya watu wanakuambia mtandaoni ya kwamba eti Diamond Platnumz ameenda sehemu ambayo Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz wote walikuwa kwenye ile video ambao walishoot last time, na wakawa pia wameshoot katika maeneo ambayo yanaonekana kuwa sawa na eneo ambalo Diamond Platnumz ameweza kuonekana. By the way, kama ufahamu ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kujishuti video, I mean ameweza kumpa kamera mtu mwingine akaweza kumshuti video akiwa katika eneo fulani hivi ambalo inaonyesha kwamba ni kama jangwani hivi, na akawa na enjoy wimbo wa Maromboso, wimbo ambao ameutoa tu muda mfupi ambao umepita, bado hujatimiza hata masaa 24, na akawa wote yeye pamoja na wengine ambao walikuwa wanamzunguka wakawa wana enjoy a brand new song from Mbosso. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz alichoamua kukifanya, ameshuti video tofauti tofauti ambazo amezikata vipande vidogo vidogo na kisha akaziposti kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Insta story, na kisha akawa ameandika caption kadhaa kutokana na kile ambacho sasa yeye alikuwa ameamua kukifanya. Lakini pia mambo mazito na makubwa zaidi ambayo yanaonekana kwenye hiyo video ni namna ambavyo alikuwa amevaa, yani mavazi ambayo alikuwa ametupia yanaonesha kabisa, yani yanaonesha kwamba ni mtu ambaye huenda alikuwa tayari ameenda kule kwa ajili ya kushuti video ya wimbo wake mwingine ambao hakuna anayefahamu. Ni vile tunafahamu ya kwamba mara nyingi kwa upande wake huwa sio mtembea bure, na huwa siku zote kwa kila kinachoendelea basi management inamweka vizuri kwa ajili ya maandalizi ya kazi ambayo itakuja kipindi kingine ambacho kinakuwa kinafuata. So kwa upande wa Chibu Dangote alichoamua kukifanya ndo balaa pekee ambalo limefanya watu wengi zaidi waweze kusema mambo mengi zaidi mtandaoni ya kwamba oh, jamaa ameamua kwenda kuvuruga kila ambacho Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz walikifanya kwa sababu ameenda kutumia location ile ile. Lakini pia kwa kila ambacho ameamua kukifanya, labda ameamua pia kuonesha watu ya kwamba yuko kazini, maisha yanaendelea kwa namna yake ya kipekee zaidi. Maneno yamekuwa ni mengi, kila mmoja anaongea kila ambacho anajisikia yeye kama yeye, lakini all in all ni kwamba Diamond Platnumz anaonekana location akiwa anacheza nyimbo ya Malomboso na all the way kutokea kule Oman. Tayari tunaweza tukategemea kolabo nyingine mpya kabisa. Ni vile tunafahamu ya kwamba tayari wameshaingia location, yeye pamoja na Wizkid walikuwa kule Zanj, yani Zanzibar, wakiwa wanashoot. So tunaweza tukategemea video sasa kutokea kule Oman, mahali pekee ambapo alikuwa ameenda kwa ajili ya show ya One Africa First Music na majina mengine ambavyo wewe unaweza ukawa unayatamka. Mimi niko hapa kuhakikisha kwamba kuna story nayo kupita. Make sure kwamba una tune in, make sure ume subscribe ili uendelee kujipatia habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.